Yes, the king, mfalme wa dawa Tanzania. Ebana, leo fansi wangu, watu wangu, watu wote dunia nzima na watu wote kwa ujumla. Ebana, nina habari njema, nina habari njema. Ule ujenzi wetu ambao tulikuwa tunaendelea, tunatarajia sasa kuufungua kwa ajili ya kudiri na watu ambao wamevunjika miguu, huenda kwa ajali, huenda kwa kutenguka kwa kitu chochote. Ofisi inakaribia kuisha na maandalizi yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo muda si mrefu nitawakaribisha sana, tutadili kutengeneza au kurekebisha au kuunga mifupa kwa kutumia dawa asili. Uwezekano huo hupo mkubwa, asilimia kubwa. Siri ni wanyama na miti, ni siri ya utajiri na kukubalika katika dunia. Kwa hiyo hii habari nimependa kuwadokeza, mkae mkao wa kula, wale wanaojuaga operation tu. Sasa tutakutengeneza, tutakutibia kwa kutumia dawa za asili, sawa. Na kitu kikubwa kinachounganisha miguu au mifupa ni mayai ya kienyeji na unga huu wa ngano. Lakini pia suni nitakuja kuwafundisha, haina haja ya kuja kwangu, haina haja ya kwenda kwenye hospitali. Kama kitu unaweza kukifanya, masharti na tashbihi na kusikiliza na kufanya kama ulivyoagizwa, utapona kabisa. Unajua, labda niwaambie, katika hii dunia unaweza ukaviona vitu ni vigumu, lakini vitu ni vyepesi, na ndio maana siri zilizofichwa kwenye miti na wanyama huwa zinatafutwa sana, lakini mwenye kujua, kutambua na akapewa shani ya kujua huwa anaonekana tofauti na huwa njia yake imenyooka. Kwa hiyo mimi hata leo nisipokuwepo duniani, nataka ninyooshe njia ya mitishamba, mjue ina nguvu kiasi gani. Mimi nashukuru, ninapenda ninachokifanya na ninakiweza, alhamdulillah. Kila siku nitasema asante Mungu kwa sababu karama nilionayo sio kila mtu atapenda, karama nilionayo sio kila mtu kajaliwa, ila ni jambo la kumshukuru Mungu. Tusubiri muda si mrefu nitawaonyesha huo mjengo. Hatujapanga, hatupangi nyumba, tunajenga, tunaanzisha kitu chetu na tunafanya na kinaenda. Asante Mungu. Kwa hiyo nawapenda sana, tuko pamoja. Kaeni mkao wa kula, wale waliovunjika miguu, wale waliozaliwa labda viungo vya mifupa kuna shida, tutanyoosha na vitakaa sawa, tunaweza kabisa kabisa.